Na shughuli za kukusanya sahihi milioni 1 kwa lengo la kuwasilishwa katika tume ya uchaguzi nchini IEBC pamoja na mswada wa mchakato wa BBI itaanza wiki ijayo. Hayo ni kulingana na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye amesisitiza kuwa ripoti ya BBI haitofanyiwa mabadiliko isipokuwa yale ya uhariri.
Wiki ijayo itakuwa mwanzo wa safari ya kuelekea katika kura ya maamuzi kuhusu BBI. Itaanza kwa shughuli ya kukusanya sahihi milioni 1 kuandamana na mswada wa BBI ili kuwasilishwa kwa tume ya uchaguzi IEBC. Kinara wa ODM Raila Odinga amesema wakati wa kuingiza mapendekezo ya ziada katika ripoti ya BBI umekwisha.
Now we will be doing the launch of the signature collection sometimes next week. We want that exercise to be done as quickly as possible.
Siku chache zilizopita viongozi wa makanisa nchini wakiwemo wainjilisti na baraza la maaskofu wa Katoliki nchini walitaka baadhi ya mapendekezo ya BBI yaondolewe. Walipinga mapendekezo ya wanasiasa kupewa uwezo wa kuchagua baadhi ya makamishna wa IEBC, ongezeko la idadi ya wabunge, kubuniwa kwa baraza la polisi na hatua ya kumpa rais mamlaka ya kuchagua waziri mkuu na manaibu wake wawili. Lakini Odinga amewakosoa kwa madai walikosa kutoa maoni hayo wakati uliofaa.
2 years now, the clergy themselves had an opportunity to express their views about those issues. So, this is a democratic society. They are entitled to their views. Those are their views, but we go by the views of the majority of our people.
Baadhi ya viongozi nchini haswa wale wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wamekashifu BBI kwa kudhoofisha seneti, kuhujumu uhuru wa idara ya mahakama na polisi, mbali na kutishia manufaa waliopata wanawake nchini.
Hakuna haja ya kuwagawanya Wakenya ati wa kuunga na wa kupinga. Tunaweza kusikilizana na kuelewana na tunaweza kutembea pamoja. Na hakuna haja ya kudharau maoni ya watu wengine.
Licha ya maoni yaliyoibuka kutoka kwa wadau tofauti nchini, Odinga ameshikilia kuwa ripoti ya BBI haitabadilishwa.
We are not going to bring in substantive new issues. These are basically editorial issues which are being captured.
Kati ya wikendi hii na wiki ijayo, Odinga anatarajiwa kufanya mkutano na magavana, viongozi wanawake na viongozi wa mabunge ya kaunti nchini kabla ya kuzindua shughuli ya kukusanya angalau sahihi milioni 1 wiki ijayo. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.